Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa zote mawatoni kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, tupo hapa na Harmonize. Harmonize bana ameweza kuposti picha na video tofauti tofauti, picha na video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram. Show ambazo amezifanya kule Australia. Kiukweli Mwamba amepata watu, na Mwamba tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii kutoka East Africa ambao wanawakilisha na wanafanya vizuri nje ya East Africa, yani hata kule barani Ulaya wanafanya vizuri, hata huko kwenye mataifa mengine makubwa wanafanya vizuri sana. Harmonize akiwa kule na Australia ameweza kuonyesha na jinsi gani ukubwa wake unazidi kuongezeka baada ya kupiga show moja kali na watu wamejaa kweli kweli, watu wamejaa kwenye show zake na wengi wanasifia kwamba kweli Mwamba unaupiga mwingi kweli kweli. Sasa hivi ni kama vile jeshi la mtu mmoja, anaamka yeye mwenyewe anasema kwamba nataka niingie Australia au nataka nikapige show Jamaica, nataka nikapige show wapi, anaenda anapiga show na show anapata watu kweli kweli. Mwamba yuko vizuri, amepiga picha kwanza kama ameshikilia madolari, pesa nyingi kweli kweli mkononi hapa. Mwamba yuko vizuri, anajituma, anapambana na hakika naamini one day ni miongoni mwa wasanii ambao tunawategemea waje kuhakikisha wanafika mbali zaidi kwenye mziki wao. Konde Boy ameweza kuposti video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram kama nilivyosema. Ilikuwa ni show, ilikuwa ni Adelaide, alipiga bonge la show, lakini pia akaja akaposti show nyingine ambayo alipiga ni Perth. Alikuwa anakimbiza kweli kweli. Mwamba anaonyesha yeye ni mkubwa kwa sasa. Konde Gang inazidi kuwa kubwa zaidi na jina la Harmonize linazidi kuwa kubwa. Na tuangalie kwanza hizo video ambazo kazipost kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Konde Boy kuwa ameposti hizo video.
Beautiful lady from Adelaide. Make some noise! Beautiful ladies. Wow, yeah!
Chitoli to Australia. Chitoli to Australia.
Yes.
Super? So Tupac's not around. Dude, come on.
Where's Tupac?
Dude, I thought it was...
Let's go.
Kama kuangalia, akayasema Adelaide tonight, let's act bad. Huyu hapa anasema kwamba jeshi wewe ni kiboko. Wanasema kwamba katika wasanii huwa na wakubali ni wewe Diamond na Mbosso, lakini sasa hivi wadau wengi wanasema wewe ni chizi, maana mapozi yako hayo ya vidole unatukana sana. Manake ni nini? Yani msanii unatufunza nini ukifanya hivyo? Yani kikweli mimi unanichanganya. Wasema kisa umemfollow ndo unampangia cha kuposti. Wasema akikufunza jamani wanatukanana kweli kweli. Wasema kwamba Konde Boy anaopiga mwingi sasa hivi, yani Mwamba anakimbia kweli kweli. Mondi mle mle. Wasema kwamba ila Waafrika bana, hivi ushaona Justin Bieber kapigwa picha na mahela au Justin Timberlake. Mwana wa Tanzania tunapenda sana show off. Wasema kwamba washapiga nazo sana tena naye huyo Justin Bieber ndio usiseme, mpaka mtaani alikuwa anazirusha. Labda kama umeanza kufuatilia mziki juzi.
Wasema utaposti vipi wakati huna hela? Wewe tulia kama mimi tu hapa. Wasema wauni kibao mbele wanapiga picha na hela wengi tu. Wasema mbona hujatoa mfano kama kina Rick Ross na kina Meek Mill? Wasema kwamba alafu ndo waliimba kuwa ndo maana silingishi hela wala navyomiliki. Yaani mashabiki wa Harmonize hawajajua kuwa huyu ni mpuzi. Wasema kabla hujamwambia mwanaume mwenzio ni mpuzi, jiangalie wewe mwenyewe, je, una akili gani? Wasema kwamba Rick Ross na Meek Mill ni wazungu, tumia akili kabla hujalopoka. Wasema ndo maana nikasema Waafrika ushawahi kuona wasanii wa kizungu wakipiga picha na mahela. Wasema kwani yeye kaposti ili iweje? Si watu wa like na kucomment. Wasema kwamba comment kitu cha yes. Watu wanaanza kubishana kwelikweli kitendo cha Harmonize kuweza kuposti hizo picha ameshikilia pesa. Wasema kwamba posti ya mwisho kabisa kuni zawadi yake. Wasema najua mtaani kuna shida ndo maana silingishi pesa by Konde Girl. Wasema kwamba kibonge una shida kwelikweli. Wasema kwamba tafuta pesa kaka, hayo makasiriko hayasaidii chochote. Wasema kwamba I love you Harmonize, my all time mentor, wewe ndo kila kitu kwangu. Wasema kwamba watu hatulali tunasubiria picha na video kama hizi. Wasema Konde Boy endelea kutuwakilisha vizuri kaka, wewe namba moja bongo mpaka nje. Sijaona maybe Burna Boy, Wizkid na Davido andunje kwenye 1 na 2. Asema kwamba I don't like you Mr. O, Mr. On Fighter. Wasema kwamba mama don't worry, Harmonize is the victor. Kwamba kwa hiyo Harmonize wanatutukana mpaka tunakuangalia. Jamani sio vizuri. Konde Boy dogo, mziki unaojua, achana na ushamba. Sisi vidole unaonyeshea nani? Kwa mfano unaonekana ni choko tu, wewe ni fuara. Wasema kabla hujaimba kidonda changu na Yola kwa kujukwaa, anza na mpenzi bubu ya H Baba na goma lolote la Mr. Ebo, wapagawishe watu wa Australia. Wasema nyie Moze dhambi mwenzenu silingishi hela. Kwa kweli Konde Boy tuonaga sisi ni machoko. Kaka natamani siku moja niwe kama wewe, yaani Mungu akinijalia nikaja kuwa na pesa kama za kwako, basi wataniheshimu tu pia na wao watajua mimi ni nani. Kwamba anatamani kuwa kama Konde Boy, anatamani kuwa kama Harmonize Jeshi. Wasema kaka Konde za asubuhi. Wasema kwamba yani watu waliokuwepo online lakini wapo nyuma kama kisigino. Picha kawajibu wale ya reality show binti wa I hate him. Dada yake Amigo naye yupo huko. Wasema Hamo, ujue tunakupenda watizii sana tu, yani tunakupenda sana, tunakuombea ufike mbali kimziki mzee baba. Usituangushe Tanzania nzima, tunakutegemea. Kina Chui na wasanii wengine wameshashindwa. Welcome back Adelaide City Konde Gang. Tuko hapa tunakupenda sana mzee baba. Bonge la show umepiga bonge la show. Wasema Jesus is coming soon, how do you prepare? Kwamba Yesu anakuja hivi karibuni, umejiandaje sasa mzee baba? Wasema kwamba Elephant Tembo. Wasema kwamba I want to be okay. Wasema kwamba Konde Boy, Harmonize jeshi yao yao, nakupenda sana. Wasema kwamba na anyone need okay, naona matangazo yanakuwa ni mengi kweli kweli, matangazo yanakuwa ni mengi sana bwana. Mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na taarifa za kutosha ambazo kila siku sisi tunahakikisha unazipata wewe mwanafamilia wa 2gether Online. See you once you see me. Ciao.